Hadithi ya kisa cha kutisha mno. Hapo zamani za kale, katika kijiji cha mbali cha Kiafrika kilichokuwa milimani, aliishi mwanamke aliyeitwa Mama Zena. Alijulikana kwa ulimi wake mkali, asili ya ujanja na siri zake za giza. Minong'ono kijijini hapo ilidai kwamba alikuwa amejikita sana katika uchawi, lakini hakuna aliyethubutu kumkabili moja kwa moja. Mama Zena alikuwa na watoto wawili wa kiume, Tindo na Mato, ambao ndio walikuwa fahari ya maisha yake. Ingawa aliwapenda sana, tamaa yake na wivu mara nyingi ulitia giza uamuzi wake. Jirani yake Mzee Bakari alikuwa na mtoto mmoja wa kiume, Kamau. Kamau alikuwa kijana mkali, mnyenyekevu na mwenye bidii. Alifaulu shuleni na alikuwa fahari ya kijiji. Miaka ilipita na bidii ya Kamau ilizaa matunda. Alipata ufadhili wa kusomea udaktari jijini. Kijiji kilimsherehekea na wazazi wake walijawa na kiburi. Hata hivyo, Mama Zena aliingiwa na wivu. Hakuweza kustahimili wazo la mtoto wa Mzee Bakari kuzidi wake. Usiku mmoja usio na mbalamwezi, Mama Zena alikaa karibu na moto wake uliokuwa umewashwa hafifu, huku akinung'unika minong'ono na kuchanganya mitishamba ya ajabu. Alikuwa ameamua Kamau lazima ateseke. Kwa kutumia sanaa zake za giza, aliroga ili kuleta maafa yasiyoisha juu yake. Jijini, maisha ya Kamau yalibadilika na kuwa mabaya. Usomi wake ulifutwa kutokana na madai ya uzushi, marafiki zake walimtelekeza, akaanza kusikia sauti za ajabu kichwani mwake. Baada ya muda alipoteza kushikilia ukweli na kuwa mwendawazimu anayezunguka mitaani. Miaka kadhaa baadaye, Kamau alirudi kijijini bila kutambuliwa na wengi. Alizurura ovyo, mchafu na aliyefadhaika, akijisemea. Kila siku alipita kwenye duka la Mama Zena ambapo alikuwa akiuza peremende na bidhaa nyingine. Hatia ya Mama Zena ilimlemea sana, lakini hofu yake ya kugundulika ilimnyamazisha. Alasiri moja yenye maajabu, aliamua kukatisha maisha ya Kamau ili kufuta ushahidi wowote wa matendo yake. Aliweka pakiti ya pipi kwa asidi na kumngoja apite. Kamau alipokaribia duka lake, alimuita kwa utamu akimpa peremende zenye sumu. Kamau bila kujali alichukua pakiti na kuendelea na barabara ya vumbi. Akiwa njiani, Kamau alikutana na Tindo, mtoto wa mwisho wa Mama Zena. Tindo ambaye alipenda peremende alimsihi Kamau ampe pakiti hiyo. Bila kusita, Kamau aliikabidhi na kuondoka zake. Tindo alikula pipi hizo kwa hamu, lakini muda mfupi baadaye alianguka na kufa. Kijiji kilizuka kwa fujo. Watu walikusanyika karibu na mwili wa Tindo usio na uhai wakitaka majibu. Kamau akiwa bado amechanganyikiwa na akigugumia, alikimbilia dukani kwa Mama Zena huku akipiga kelele, "Amenipa pipi. Alinipa pipi." Kwa hofu kubwa, Mama Zena alikiri matendo yake kwa wanakijiji akitarajia kujiokoa. Alibadilisha laana kwa Kamau ambaye alipata akili tena. Hata hivyo, Tindo alikuwa amechelewa. Wanakijiji walipandwa na hasira, Mama Zena alifukuzwa kijijini, akabaki akitangatanga peke yake na hatia yake. Kamau aliendelea kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari, akitumia uzoefu wake kuwatia moyo na kuwaponya wengine. Hadithi yake ikawa somo kwa wanakijiji: wivu na uovu husababisha uharibifu tu. Na hivyo kijiji kilistawi, lakini hadithi ya Mama Zena ikawa hadithi ya tahadhari iliyopitishwa kwa vizazi, funzo la kwamba hakuna mtu anayeepuka matokeo ya matendo yao. Kwa kweli malipo ni hapa hapa duniani. Asanteni sana, tupatane kwa hadithi nyingine ninayokuletea muda usio mrefu.